Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Fahamu kwamba msimu huu uliopita pia wako vizuri, wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa hivi ukiweza kushuhudia wapo pale juu kabisa kileleni, wakiwa na makoti yao. Sasa kwenye kombe la kimataifa unafahamu kwa timu zetu mbili hapa Tanzania, hapa nazungumzia upande wa klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Klabu bingwa yupo Simba, huku kombe la unazungumzia shirikisho yupo Young African, na uliweza kuona michezo ya kwanza ya raundi ya kwanza ilivyokuwa ngumu kwetu. Simba kila bao 1-0 pale kwa Horoya, huku Monastir akiweza kumpiga bao 2 Young African kule Tunisia. Sasa umeweza kushuhudia baada ya matokeo hayo, sasa Yanga na Simba wamerudi nyumbani kujiandaa na michezo mingine. Moja kati ya michezo mikubwa kabisa, Simba dhidi ya Raja Casablanca, huku ukiweza kushuhudia hapa nazungumzia Young African dhidi ya TP Mazembe. Sasa kwa siku ya jana uliweza kushuhudia taarifa ya kutoka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiweza kuwapa motisha wachezaji wa timu zetu kwa kuweza kuwawekea kibunda. Mwaisa anasema hivyo, kibunda zaidi ya shilingi milioni 5 kwa kila goli litakaloweza kufungwa pale katika michezo hiyo. Kama yakifungwa magoli 5 basi ndio mkwanja unavyozidi kuongezeka zaidi ya magoli yanavyozidi kuongezeka ndio itakavyokuwa ikiweza kuongezeka dau hilo. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kuna maombi ambayo klabu ya Simba Sport Club iliweza kuyaomba juu ya mchezo wao kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca, kuwaomba shirikisho la soka barani Afrika CAF waweze kuwabadilishia muda, yani kutoka majira ya saa 1 usiku ili kuweza kukipiga mchezo huo majira ya saa 10 za jioni. Lakini shirikisho la soka likaweza kuambia kwamba haiwezekani kuweza kucheza muda huo kwa sababu tayari washaweza kuingia makubaliano na wadhamini ama TV ambazo zinaonyesha mpira kwamba muda utakuwa ni huu. Sasa watapokuja kubadilisha ni kama vile wataweza kupoteza watazamaji, kwa sababu watazamaji walikuwa wanategemea mechi itakuwa saa 10, kuweza kubadilishia muda ili watu waweze kupata taarifa wenyewe, wanaamini kwamba itakuwa ni ngumu, hivyo wakawaambia Simba Sport Club kwamba muda utabakia ni ule ule, hautoweza kubadilika zaidi. Ni kwamba kipute kinasubiria kuweza kupigwa siku hiyo ya Jumamosi. Huku kwenye upande wa klabu ya Young Africa unafahamu kwamba baada ya kuweza kupokea kichapo cha bao 2-0, mambo yakawa ni kwamba yamehamia tena kwa Faisali, kwamba kocha Nasri Nabi aliweza kupiga simu mkwanja, akaweza kuvuta simu kwa Faisali, unaambiwa dakika zaidi ya 40 na kitu huko, akiweza kuongea na moja kati ya mchezaji wake huyo akimuomba aweze kurejea ndani ya kikosi hicho, huku kidaiwa kwamba wakati Yanga anacheza aliliona pengo la Faisal, hivyo anaamini kwamba kukosekana kwake kunaweza kumpatia wakati mgumu, hivyo inadaiwa kwamba wamekaa na viongozi Chini kuweza kujua kuweza kuona namna kuweza kulisolve hili jambo ili kijana aweze kurudi kazini. Na huku tarehe 16 ya mwezi huu wa pili, Yanga wameweza kutumia barua na TFF kwa ajili ya kuweza kujua mustakabali wa sakata la Feisal, kwa sababu unafahamu kwamba aliweza kupinga maamuzi yale ambayo aliweza kutolewa na TFF. Hivyo basi tusubiri kuweza kusikia yote hayo atakayoweza kujiri, na sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa hii ni Winner Media.